Saseni watu wangu, so natumai mko poa, so mi niko poa sana. So kuna huyu mtu mwenye amenitext kuniulizia story na college pale Kenya, alimaliza shule last year, na hiyo ikanifanya ni think about it because ngoja nikuambie, saizi Kenya venye nimeongea na watu wengi, nasikiza watu wengi, pia nasoma vile mambo yalivyo, saizi ni kubaya manzi. Na nikisema ni kubaya, unakuta hata wale wako kazi wanalalamika because at the end of the day mama, yani mambo imekuwa hata siku hizi zile kazi watu walikuwa wanajivunia kwamba oh, ama doctor, oh, ama nurse, oh, ama teacher, oh, ama bra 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 bra, hata wale wako hizo kazi saa hizi hawafurahi, si unaona? So hiyo ikanipatia second thought, na ndio maana nikaamua nifanye hii video kwa advice wale wazazi ambao mko na watoto mnapeleka shule, ama wale watoto mlimaliza shule, ama watu wakubwa saa hii nyinyi si watoto, mna plan ama kupanga kwenda colleges ama university. So kitu moja nitakwambia kwanza, Kenya, kabla upeleke mtoto shule ama kabla upeleke mtoto university ama kabla wewe mwenyewe kama ni wewe una watch hii video ndo unaenda university, think about the career yenye unataka kujoin. Unaona, miaka yenye imepita watu wamekuwa wakifanya course zingine ambazo hazina miguu, hazina maana, hata majina yake vocabulary hazieleweki, labda uende ukazigugu juu hazijulikani, si unaona? So wewe unaenda unatumia elfu mamia juu pa semester unaweza kuta unalipa 60,000, 50,000, unasoma miaka 4 just to end up na course ambayo hata ukigugu katika ulimwengu labda course kama hiyo ina exist Kenya pekee. Kwa hivyo chances yako hata ukitoka kupata kazi nje ya nchi ni ngumu, na pia pale Kenya watu wenye wameajiriwa kwa hiyo course ni wachache comparing na wale wanafunzi wameingia hiyo course, unaona? So kuna pia courses zingine ambazo ni famous katai, lakini saa hizi ukizifanya zinakuwa ziko flooded na watu, so kupata kazi inakuwa ni ngumu, si unaona? So mimi kitu ninataka nikuambia, saa hizi tunaishi ina new world ambayo unakuta masomo mengi ya ofisi watu walishasoma na wakashika hizo kazi za ofisi, na unakuta retirement age ni 60 years Kenya. So kabla wewe umesoma hiyo course yako na ile kazi yako inaajiri tuseme kama 1% ama 2% of the people, na watu wenye mume graduate ni kama 10%. That means nyinyi wote mtagoja huyu 1% akufe, one of the 1% akufe ama a retire at 60 so that wewe ukuje upate kazi, si unaona? So kuna saizi dunia ina develop sana na ina grow sana, na kuna mambo mengine ambayo inaitagwa technical courses, unaona? Na hiyo ndio ikanichagia hata nikafanya hii video kwa advice wasee. So mimi ninataka nikwambie, kabla ufikirie kwenda university ama colleges, fikiria hiyo kazi yako utaenda market iko aje. Ukitoka shule ni guarantee utapata kazi immediately, unaona? Na kama sio immediately, how long is it gonna take you kupata hiyo kazi? Jambo la pili, what is the income ya hiyo kazi? Na sio income tu pekee, ukianzia kazi mpaka manager, fikiria kutoka the lowest paid person mpaka the manager wa hiyo kazi analipa pesa ngapi? Because kuna kazi zingine unakuta unamaliza kazi, sikatai, ni vizuri, unasikia hata unapata kazi immediately after university, but pesa yenye unapata ni 23,000, si unaona? Alafu unasikia maybe the top high earning person ni kama 70,000. So unaona hakuna difference ya hiyo ya nini. Na unasikia kwanza wewe kutoka hapa chini kufika hiyo huko juu, tuseme kama ni manager, hiyo kazi ni ngumu sana, you cannot, unaona? So hiyo inakufanya hata ukisoma miaka na miaka, wewe utasoma utapata hiyo ka 23,000, itakutake centuries kabla wewe ukuwe promoted to rank za juu. Na hata ukikuwa promoted, guess pesa zenye utakuja kuanza kupata to that utatolewa 23,000 after 5 10 years, upelekwe 30,000, upelekwe 35,000, maybe ukuja uretire kwa 40,000, of whereby wakati wewe ulisha grow up, ukapata familia na mambo kama hayo, si unaona? So at the end of the day itakuwa ulifanya course ukatumia pesa. In fact, hebu niambie kama umetumia hundreds of thousands kukuja kuanziwa na 23,000, how many years is it gonna take you kukua refunded ama zile pesa zako ulitumia na shule, si unaona? So saizi mimi siwezi advise watu waende ma university, ma colleges, na wale wachache mtaenda juu saizi bado tunahitaji the white collar job wenye watakuja kureplace wale wako maofisini. Think about the career yenye unaenda kusomea, si unaona? Think about it and think about it. Kama ni course unajua hata haijulikani mahali katika mataifa haya makubwa, hiyo achana nayo, because at the end of the day utaenda up kufanya nini? Utaenda up kuifanya, utakuwa limited pale Kenya ati ndo unaweza pata kazi pekee, na hata hapo Kenya kazi ikikosa inamaanisha wewe sasa umekauka hivyo na pesa yako maelfu mamia na miaka 4 ulipoteza.
Mimi nimekuja hapa kusupport kitu kinaitwa technical jobs, unaona, ama technical skill. Saizi dunia ni dunia ina grow up sana, na kila pale Kenya saizi tunaweza kubali kwamba trades ama zile tunaitaga trades ni kitu ambayo mtu haezi ondokea. Mimi badala ya kwenda kuwaste miaka 4 university kufanya sijui kama course, acha ni guess tu, ilikuwa nasikia bomotology, vitu kama hizo hazieleweki, ama parasitology. Kuna course nilikuwa ninasikia university inaitwa parasitology. Unaenda kusomea ati siafu inaundwa aje, inazaa aje, vitu kama za ujinga. Afadhali uende ukafanya trade katika college ama hata hiyo university kama zina offer trade, uende ufanye trade kama ya construction, uende ufanye trade kama ya beauty and therapy kama wewe ni dem, because guess what, I know of someone mwenye mimi tulienda tukaongea hivi, nikaamua kumsupport afanye beauty and therapy, and I can say mimi siwezi regret kulipia huyo mtu beauty and therapy kwa sababu moja, hata kabla amalize shule unakuta anatengeneza mama yake nywele, anamsuka, anatengeneza watoto wao nywele, anatengeneza makucha na vitu kama hizo. And guess how much was the cost? The whole cost was I think ilikuwa kama ka certificate, alafu aka advance, it was one year. It was about 36,000, tukaongeza 13,000. So ni about maybe 50 60,000 atatoka na course na knowledge ya beauty and therapy, si unaona? Si unaona? So na huyo ni mtu hata saizi anaitwa kusuka watu na anatengeneza pesa. Kwa hivyo huyo ni mtu anaweza jiajiri kazi, either aende wapi ama wapi dunia mzima, watu watakuwa wanasukwa kazi. Kazi kama construction, ukifanya nini na ma construction na upata experience. Kazi kama welding, kazi kama electrician. Hizo ni kazi ukienda kila nchi iko na stima lazima utafanya electrician. Welding ni kazi utajua ukienda kila nchi wanafanya welding. Plumbing, manyumba, unaona? Manyumba zinajengwa mpya na unaona? So mimi ninaweza advise wa Kenya saa hizi, wale mmemaliza shule ama kama wewe ni mzazi wa mtu amemaliza shule, before you think up ya kupeleka mtoto university, think about trade. Trade siku hizi inalipa by the way, na trade ukitafuta trade, tafuta zile trade unajua hata msee anaweza jiajiri kazi, si unaona? Si lazima hata uajiriwe nini, si lazima hata uajiriwe na hizi makampani. Kuna trade zingine ukifanya wewe mwenyewe unaweza anzisha biashara yako ukipata ka capital kidogo, ukipata capital kidogo wewe unaanzisha biashara yako na inaweza kuinuka, sio? Because nowadays kuomoka ama tagu imekuwa zamani, business is the only thing inaweza kuomosha haraka. Otherwise salary, kama unatarajia uomoke na salary labda ikuwe ni high, especially Kenya. Salary labda wewe kabla wewe tuseme umetajirika na salary, wewe itabidi umegoja miaka na miaka, ama wewe basi una earn, wewe salary yako you are among the top 1% of that job, either wewe ni manager, supervisor na vitu kama hizo, si unaona? So in short, nikifanya climax ya video yangu ni trade, embrace trade. Acheni Kenya to embrace trade. Kama mtoto wako anakwambia niende university nikafanya hizo macourses zingine, we think about it kabla umpeleke uwaste hizo pesa zote. Why don't you think about kufanya trade? Unaona, mimi kuna courses zingine, to be honest, hata okay, sipigi hizi courses, but mimi kama kuna mtu anafikiria about vitu kama teaching, kwa mwalimu, I think wale walimu wako Kenya wametosha juu hata kuna wengine bado hawana kazi. Badala ya think up kufanya mwalimu, afadhali hata ufanye trade, juu trade utakuja ufungue biashara yako kuliko ufanye kitu kama walimu ukuje hapo Kenya ukose kazi, and then ukikosa kazi kama wale wengine wenye wako hapo, na hata ukiajiriwa hiyo kazi, kabla upromotiwe to the next level ama to the next pay grade, it's gonna take you almost forever, si unaona? So sipingi walimu, tunapenda walimu sana, but nasema kama wale wako wametosha, na kama wewe unataka kufanya walimu na courses zingine kama hizo, wewe fanya tu because you love it, and then hata ukikosa kazi you can take whatever that gonna fanya nini that gonna show up, si unaona? So in short, nursing ziko sawa, courses kama nursing, kama wewe utapata chance juu nursing dunia mzima hizo zinalipa poa. Courses kama zipi? Media sio mbaya kama unaweza fanya media, but you embrace kujiajiri, mambo na content creation. Si lazima ati ugoje ufanye media and journalism uajiriwe na makazi. Unaweza fanya media but ukikuwa na aim na goal ya kuanza vitu kama YouTube. Mtu kama mimi sikusomea media, but unakuta YouTube inanilipaga hata kama ni $200 a month. Mimi nakula pesa ya media na mimi sikusomea media. So ukisomea media in that perspective ya kufungua biashara ma media zako ni poa. So in short, mimi na wish all the best. Think about my advice and God bless you. Bye bye.